Tunaanza na habari za kitaifa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemtangaza Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete mshindi wa kura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata kura zaidi ya milioni 5.27 ambazo ni sawa na asilimia 61.17 ya kura zote halali zilizopigwa kwa wagombea wote saba wa vyama vya siasa. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akitangaza matokeo hayo katika hafla ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu ya awamu ya tatu Bwana Benjamin Mkapa na mabalozi mbalimbali, Jaji mstaafu Lewis Makame amemtaja aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Willibrod Slaa amepata kura milioni 2.27 ambayo ni sawa na asilimia 26.34, wakati mgombea urais kwa tiketi ya wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba akishika nafasi ya tatu kwa kupata kura 600,095 ambazo ni sawa na asilimia 8.06.
Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F 8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2010 kwamba kwanza, Mheshimiwa Kikwete Jakaya Mrisho amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akitoa shukrani kwa kuchaguliwa kuongoza serikali ya Tanzania kwa kipindi cha miaka mitano, Dr. Jakaya Kikwete licha ya kuahidi kutekeleza yaliyo katika ilani ya CCM na yaliyoibuliwa na wananchi katika mkutano wa kampeni, amewataka waandishi wa habari kufanya jitihada za kuondoa dhana ya ukabila na udini iliyojengeka katika kampeni za uchaguzi mkuu.
Shukuru kwa dhati kabisa ndugu zetu wa vyombo vya habari kwa kazi kubwa walioifanya ya kutoa habari za uchaguzi wa mwaka huu. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri. Naomba tufanye kazi nzuri zaidi ya kusaidia kutibu majeraha ya uchaguzi na kusaidia kuirejeshea nchi yetu umoja na kuirejeshea nchi yetu upendo miongoni mwa Watanzania. Matendo, kauli za wakati wa uchaguzi zimesababisha nyufa fulani fulani, nyufa za kidini, nyufa za kikabila, nyufa za maeneo, nyufa kati ya vyama vya siasa. Na nyinyi vyombo vya habari mtatoa msaada mkubwa sana kwa taifa letu kama mtatusaidia sasa kutibu yale majeraha badala ya kuongeza chumvi ili majeraha yale yaweze kuwa makubwa zaidi. Aidha, nawashukuru viongozi na watumishi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya kusimamia amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi mpaka sasa. Hongereni sana.
Awali akiongea kwa niaba ya vyama vya upinzani, aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kurudisha imani ya wananchi kwa kuondoa malalamiko ya watu wasiopiga kura kutokana na kuto kuonekana kwa majina yao katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kupunguza idadi ya watu wasiopiga kura.
Kwa muda mrefu tangu tumeanza shughuli zetu hizi za uchaguzi wa vyama vingi, tumekuwa na wasiwasi na uwezo na uhuru wa tume kusimamia uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa hiyo changamoto ambayo rais wetu, na kwa kweli katika hili tunapochagua rais, anakuwa rais wa wana CCM na rais ya watu ambao sio CCM. Kwa hiyo hapa hamna mtu aloshinda zaidi, kwa sababu kila mmoja rais wake ni mmoja tu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika hali hii na kujenga uvumilivu wa kisiasa kuweza kuhakikisha kwamba tatizo hili la tume, uwezo wa tume wa kuweza kuifanya kazi yake ikaaminiwa na Watanzania wote.
Nguvu ni mengi, rais ndo anachagua mwenyekiti wa tume, achagua watu wote ama anachagua yeye, na yeye mwenyewe ni mshiriki katika huo mchezo. Sasa tunakuwa na wasiwasi kwamba hawa watu ambao wamekula kiapo mbele yake hawawezi wakamkiuka yeye kwa namna yoyote. Nafikiri mmesikia makelele kwa wananchi, wanaona tu kwamba tume hata kama inafanya vizuri namna gani, lakini hawaiamini. Kwa hiyo mimi nadhani wao wasikalii tu kuweka defense, kukataa mawazo ya wananchi, wayasikie alafu wafanyie kazi.
Ya nusu hawakupiga kura. Sasa utajua kwamba walitaka kumchagua nani. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo kubwa sana ambalo sasa tunaipa kazi tume iendelee kuboresha, lakini kwa ujumla tunasema mambo yameenda vizuri kwa kiasi chake, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo uchaguzi umeenda vizuri, kuna kasoro ndogo ndogo za kiubinadamu.
Kutangazwa kwa mshindi ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa ameshinda katika uchaguzi mkuu ndio kunahitimisha zoezi zima la uchaguzi hapa nchini. Kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Tunajiunga na Godwin Gondo kuwaletea sura halisi ya matokeo ya kura ya urais.
Wakiongea kwa sehemu zote hizo mbili. Na sasa basi tuangalie takwimu hizi ambazo za mwisho zimetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na hivi ndio vile vyama ambao vimeshiriki katika nafasi ile ya urais. Ukiangalia Chama cha Mapinduzi hiki hapa, kama ukiangalia APPT Maendeleo, ukiangalia pale Chadema na CUF pia na vyama vingine vyote vimefuatia pale kama jinsi ambavyo unaweza kuangalia. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ya vyama vile ambavyo vyote vilivyoshiriki katika nafasi hii ya urais kama jinsi ambavyo chati yetu inaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo ni vyama tu ambavyo mtazamaji nataka uweze kuviona ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi huu, hasa nafasi ya urais mwaka huu 2010, uchaguzi wa kihistoria kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa tuangalie katika nafasi ya urais katika takwimu zimetolewa hivi punde tu na Tume ya Uchaguzi ya Taifa hapa Tanzania. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja, lakini moja kwa moja angalia kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, hivi ndivyo hali halisi imeweza kujitokeza leo kupitia nafasi ya urais, ambapo kupitia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Chama cha Mapinduzi kimeweza kupata asilimia 61.17, hapo ndio hapo tayari tumekwisha pata mgombea, tumekwisha pata rais mteule katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wanaofuatia kama unaweza kutazama mpenzi mtazamaji hapa ni Chadema, na ambao wao wamepata asilimia 26.34. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Na kwa upande wa CUF hapo juu tumekupata vile vyama ambavyo vimepata asilimia zile za juu. Kwa upande wa CUF ni asilimia 8.06. Kwa hivyo hivi ndio matokeo ambayo yametangazwa hivi punde na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Chama cha Mapinduzi CCM asilimia 61.17 kama tulivyotangazwa hivi punde, na kimefuatiwa na Chadema ambao ni asilimia 26.34, na vile vile CUF ikifuatia tena pale juu asilimia 8.06, na vyama vingine vimefuatia, labda kukusomea tu, ukiangalia kwa mfano APPT Maendeleo asilimia 1.12, kwa upande wa NCCR Mageuzi asilimia 0.31, TLP asilimia 0.20 na UPDP ambayo tunazungumza muda si mrefu na mwenzangu Ranford Masako, wao wamepata asilimia 0.15. Kwa hivyo hivi ndivyo hali halisi ambayo imetokea, mpenzi mtazamaji wa ITV.
Sherehe za kuapishwa Rais mteule Jakaya Kikwete zinafanyika kesho Uwanja wa Uhuru, ambapo kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik amewaambia wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kushuhudia kuapishwa kwa rais mteule, ambapo milango ya uwanja itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Aidha, ameagiza vyombo vya usafiri bila kujali ruti zao kuelekeza wananchi Uwanja wa Uhuru na hakutokuwepo adhabu ya kuvunja ruti. Wakuu wa nchi 12 na Umoja wa Afrika wamethibitisha kushiriki kwenye sherehe hiyo ya kiapo. Kufuatia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumtangaza Mheshimiwa Kikwete kuwa mshindi wa kiti cha urais katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 31 mwaka huu na kuwashinda wagombea wengine 7 akiwemo aliyekuwa mpinzani wake mkubwa Dr. Wilbrod Slaa, ushindi huo umepokelewa kwa hisia tofauti. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wenyeviti wa vyama vya siasa wamesema wao wamekubali matokeo ya ushindi huo na hauna mashaka.
Nampongeza Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kwa kushinda na kuwashinda wagombea wengine wa vyama sita. Tunampongeza Na tunaahidi ushirikiano tutampa, na akitaka vile vile ushirikiano kwetu tutampa katika kipindi cha miaka 5 cha uongozi wake.
Aidha, ushindi wako umeonyesha jinsi demokrasia inavyokuwa katika nchi yetu. Hakuna uchaguzi usiokuwa na kasoro, lakini uchaguzi wa mwaka huu umedhihirishia ulimwengu jinsi gani Watanzania wanavyoheshimu misingi ya demokrasia na kuhakikisha wanafikia kwa kiasi kikubwa sifa na viwango vya kimataifa katika uchaguzi, katika kuchagua viongozi wake kupitia sanduku la kura.
Naye aliyewahi kuwa meya wa manispaa ya Kinondoni na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Salum Londa, amesema ushindi wa Rais Kikwete sio ushindi wa CCM peke yake, bali ni ushindi wa Tanzania wote.
Na kwa kweli sisi watu wa CCM tuna haki ya kuwashukuru wananchi, na kwa kweli tuna haki ya kusherekea kwa kuwa tumeshinda, pamoja na kwamba baadhi ya majimbo yameondoka, lakini tumeshinda, tena tumeshinda, ijapokuwa hatukushinda kama tulivyotarajia. Lakini kwa upande wa pili nataka niseme hata wale wenzetu wa upinzani, mimi nafikiri na wao pia wana kila sababu ya kusherehekea, pamoja kwamba wameshindwa, lakini wameshindwa wakati huku maeneo mengine wameshinda ambayo hayakuwa yao ya upinzani. Isipokuwa nachokiomba hapa, tufungue sasa ukurasa mpya wa demokrasia kama wenzetu Zanzibar walivyoonyesha.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Wabunge wateule wa majimbo ya Temeke na Kigamboni wamesema Chama cha Mapinduzi CCM kinatakiwa kuwa makini katika kuchagua wagombea wa ngazi mbalimbali za uongozi kwa kufuata matakwa ya watu wenyewe ili kupata wagombea wanaokubalika katika jamii. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa hati zao za ubunge, wabunge hao wamesema kupoteza viti vingi vya ubunge inaonyesha ukomavu wa demokrasia, ambapo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo CCM inatakiwa kuzifanyia kazi ili kurudisha imani kwa wananchi.
Kwanza, demokrasia inazidi kukua Tanzania. Hili lazima tukubali kwamba demokrasia inazidi kukua Tanzania, na mimi niseme tu kwenye chama changu tuheshimu maamuzi ya wananchi, hilo ndo kubwa.
Kwamba tulipokuwa tunaangalia takwimu za uchaguzi imeonekana kwamba vyama vya upinzani navyo vimepata kura nyingi. Hii inaonyesha kwamba demokrasia imekuwa katika chaguzi zetu. Ukiangalia kwamba pamoja na hili majimbo mengi ndio zimepoteza, lakini inaonyesha ni ukomavu wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Lakini changamoto ambazo inabidi sisi kama Chama cha Mapinduzi tuendelee kuzifanyia kazi.
Awali, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ametoa wito kwa jamii kushirikiana na wabunge hao ili kuleta maendeleo zaidi katika majimbo yao.
Ningependa kuiomba jamii sasa iungane, ishirikiane na ndugu waheshimiwa wabunge wateule wa majimbo yetu ya Temeke na Kigamboni ili kuleta maendeleo zaidi katika majimbo yetu ya Temeke na Kigamboni. Na imani kabisa kwamba kwa ushindi waliowapa ni watu ambao wana uwezo.
Tanzania imeshauriwa kuongeza juhudi katika masomo ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutengeneza msingi mzuri wa wataalamu wa uwezo katika kufanya kazi mambo yake ya kiushindani sambamba na kuimarisha usalama wa taifa. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti.
Na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mshauri wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu kutoka shirika la UNESCO kwa upande wa hapa nchini, Profesa Hasa Mlawa, wakati akiongea na maafisa elimu wa mikoa na wilaya, ambapo amebainisha kwa kuhimiza umuhimu huo kutasaidia wanafunzi kuwa wabunifu na wachokonozi, ikizingatiwa kuwa dunia inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko mbalimbali, hususan mambo mengi kuendeshwa kwa kutegemea ubunifu.
Dunia inabadilika sana. Dunia ya sasa inaendeshwa kwa ubunifu, knowledge and innovation. Sasa kama huna wataalam ambao wanaweza wakajenga uwezo wa kubuni vitu mbadala, vitu vizuri zaidi.
Iga utepete. Iga utepete. Iga utepete. Iga utepete. Iga utepete.